Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na mionekano za mastaa wetu ambapo watu wanasema kwamba jamani, kamera za TBC ukweli na uhakika, mtu unatoka kama ambavyo ulivyo. So hapa tuko na picha ya Haji Manara. Kama ambavyo tumetoka kuangalia picha ya Zailisa, watu wengi kweli kweli wameweza kusema du, huyu ndo Zailisa. Lakini pia Posh Queen, watu wengi wameweza kusema du, mbona Posh Queen ikawa hivi? So tuko na Haji Manara hapa na huyu hapa anasema kwamba hata kama TBC ukweli na uhakika, ila sio hivi jamani. Anasema mnawaona wanandoa. Huyu akaja akasema sipendi watu wanaomposti huyu mkaka, kwani kapenda yeye kuwa mgonjwa wa ngozi. Huyu akaja akasema kwamba wana upungufu wa akili, wanawaza ya dunia tu, hawajui kila alichokiumba Mungu alikikusudia. Usikute hata yeye ana mapungufu kibao tu aliyeposti. Kwa sababu kwamba wala sio swala la kupostiwa kwake hakuhusiani kabisa na ngozi yake, ni udaku tu. So huyu hapa anasema kwamba swala la Haji Manara kupostiwa hakuhusiani kabisa na ngozi yake, bali ni udaku tu. Yakaja akasema kwamba hata yeye akikuona siku atakwambia una tu makalio tudogo kama mbilimbi, wakati ni kuumbwa kwa Mungu. Yakaja akasema mikorogo ni mibaya sana, huyu binti angeacha mikorogo. Yakaja akasema mimi ushaniona naweza kwamba mimi ushaniona naweza shogangu wi kwanza bwana Feti ataniacha kweupe. Na maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba kusema ukweli ni dhambi jamani kwa posti watu wakiwa msibani, watu hapo na sura za majonzi, nyewe mnawaposti. Yakaja akasema kwamba TBC wameua ise. Kwa sababu kwamba TBC wameposti nini kumuhusu jamaa kwani? Kwa sababu kwamba hiyo picha ilipigwa na TBC. Kwa sababu kwamba hata kama jamani, lakini ubinadamu ni kitu muhimu sana. Yakaja akasema pia kwamba jamani Mungu hafunzwi, acheni kudhihaki. Kwa sababu kwamba sio vizuri jamani, Mungu ndivyo alivyomuumba. Kwa sababu kwamba wako msibani, cha ajabu nini? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema lakini kwa Zai ndo ukaamua kwamba anasemaje huyo? Ila kweli Zai ndo kaamua kupaka mikorogo za bei rahisi. Mwingine pia akaja akasema kwamba wameanza kufanana mashallah, kwa sababu kwamba da jamani tuna msiba, sio vyema kuposti comedy. Yakaja akasema ila bongo bwana, kwa sababu kwamba nishikeni jamani kabla sijapasuka. Huyu akaja akasema pia kwamba wabongo wana maneno sana ise, kwa sababu kwamba hii inaitwa no filter, mchezo nini? Yakaja akasema kwamba kwani dada yenu rusheni imemuishia? Maanake wanamwambia Zailisa kwa sababu kwamba kwani huyu mdada ni nani? Yakaja akasema Manara anasemaje huyo? Asa kwamba dada usijichanganye kuacha kwamba usidanganyike kuacha mkorogo. Yakaja akasema jamani huyu ni Manara kweli? Yakaja sasa kwamba kwa hiyo huyu ndo Shomvi Zailisa shikamoo. Kwa sababu kwamba watu wako msibani jamani, wewe unawaza ujinga tu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Haji Manara kashaanza kuzeeka. Yakaja akasema pia kwamba hapana, sijapenda. Zailisa ni mzuri bado na Manara yuko sawa tu tena haswa. Yakasema kwamba hii live bila koji ya Nifa. Yakaja akasema kwamba kumbe Shem bila makeup yuko kama Zuena wa Diamond. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba hajambagua Haji Manara, ila ni kwamba akasema hizo ni picha za kawaida, achana na zile za filters. Anasema kwamba mimi mwenyewe mjomba wangu alikuwaga kama Haji Manara, kwa hiyo hata kwetu pia wapo. Kwa sababu kwamba kumbe Zailisa ameungua na krimu, anasema kwamba du, sitaki kuamini aisee. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, kaka Haji hana baya, mwacheni. Ila wifi mkorogo umekuunguza, tafuta face cream ya usoni. Yakaja akasema Allah tusamee warai, mitandao inatutoa kwenye ubinadamu kabisa. Inajulikana na tatizo la ngozi ni kilema alichonacho. Hakupenda wala kuomba kuzaliwa hivyo, ni majaliwa yake Allah.
Kabla hujafanya kitu kwa mwenzako basi jiulize, angelikuwa baba yako, kaka yako, mjomba wako, babu yako, ungemposti? Yakaja sasa kwamba Zailisa si alivaa nguo nyeupe. Yakaja akasema tatizo Zailisa anajiclaim sana. Kwa sasa kwamba anasema kwamba huyu binti anatumia krimu. Yakaja akasema anachojua huyu mwamba anaendesha gari kali, ana mke mkali. Sijui nyie ambao mnamsema kwa mabaya mna nini? Na mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Mbona ana alama, itakuwa kapigwa huyu, maana nimeumia kweli. Huyu akaja akasema kwamba anapaka vibomu. Huyu akaja akasema kwamba wasanii wanaigiza sana, kakosa hata 20,000 ya kupaka kipako cha usoni, hata cha ni kwamba hata cha RB20. RB20 ndo mafuta gani haya? Kwa sababu kwamba kumbe namo nina maisha. Kwa sababu kwamba kumbe nami nina maisha mazuri. Huyu akaja akasema pia kwamba hii kwamba ina face cream ya usoni na lotion yake pamoja na serum. Anasema kwamba akamtagi pale Frida, anasema huyu ndo kila kitu napata kwa bei nzuri, lakini pia kuna OG na feki. Kwa sababu kwamba acheni kusema watoto wa watu jamani, mtadhani nyie ni warembo kuliko yeye. Kwa sababu kwamba mimi mrembo woi. Kwa sababu kwamba tuseme tunasema kinachoonekana, angalia picha zake zingine kama utamkuta hivyo. Kwa sababu kwamba hapa ndo TBC ukweli na uhakika. Huyu akaja akasema kuwa maarufu ni kashesha ise. Kwa sababu kwamba anasema kwamba jamani, leo mmeamua kuwatafuta watu. Anasema kwamba hujui mvua inanyesha, makeup inachuja. Kwa sababu kwamba kwani makeup hadi msibani wanapaka? Kwa sababu kwamba ingelikuwa hairuhusiwi wangekuwa wanaenda hata bila nguo. Kwani msiba ni nini? Au nakalili kanisani wapake makeup wasipake kuna nini? Kwamba kanisani wapake makeup, msibani wasipake kuna nini?